Na nimetembelea wale wanabiashara ambao waliibiwa. Maduka zote zimevunjwa, vitu imebebwa, electronics, mali yao, pesa zao. The people are crying in CBD. It didn't have to get to this point. Haikuwa inafaa ifike hapa. Where someone, simama na wale kule. Where someone had to lose everything. Kiangalia hii duka ya nguo, kila kitu imebebwa yote. Huyu ni mmoja wao ambaye alichukua loan. Alichukua loan ya pesa ngapi?
Almost 300K.
Alichukua 300,000 akaweka stock yake yote imeenda. Amerudishwa back to zero. Kuna wa electronics hapa. Ukiangalia hii duka ilikuwa na mali lakini haina kitu hata moja ndani. This is another shop here. This is another shop. Mwenyewe amekuja amepata duka iko empty. Duka iko empty, haina kitu. Hii ni duka nyingine. Mwenyewe amekuja duka iko empty. Duka iko empty, haina kitu. Ukiangalia hapa, hapa pia walivunja wakachukulia mali yake kutoka nyuma. Ukiangalia hapa, huyu ni fundi kompyuta zake, huyu ni anauza computers. Duka iko empty, hakuna kompyuta hata moja. Kila kitu imeenda. Elezea wewe mwenyewe ndio watu
Zote kompyuta zote zile za customer za nini zote wamevunja zote kila pahali.
wamechukua kila kitu mpaka za customers. Analipia zile anauza zimeenda, za customers zimeenda. Hata kama we have to demonstrate, do we have to reduce someone back to zero? Huyu jamaa ako na watoto, ako na bibi.
Sasa unaanzia wapi?
Is this how we have to do it?
Hata ushindwe
Is this how we have to do it? These people are families. All these people are your brothers, Gen Z. These are your brothers, your sisters who are crying today.
hata unaanzia wapi? Hata unaanza huko juu, hata hakuna kitu huko.
Yako ni gani? Hebu tuende tuangalie. Yaani people are crying. Ibwa. Hizi ni masimu, mali ya watu imeibwa. It didn't have to get to this point where people today are crying, their properties have been stolen. It didn't have to get to this point. Haikuwa inafaa ifike hapa. People have lost their jobs. People are going to lose their income. Naomba mwenye hapa achukue nini, aende apige ripoti, akuwe na OB, uchukue ile inventory ya vitu imeibwa, alafu upige ripoti, ndio mwizi akishikwa mwenye atapatikana na any item itakuwa easy ku trace wajue mwenyewe ni nani. Sasa naomba udocument upige ripoti. What you do, ma'am?
Wamebeba hadi viti zote, hadi viti. Hapo pamekuwa na document nyingi sana za kuua. Kulikuwa na viti, wamebeba nini? Sasa hizi vitu nazo
What you do, nini ingine yenye ilikuwa ya electronic ama yenye kitu wameiba?
Nimekuwa na mashini sasa zote.
Machine. What you do, utaenda una document hizo machine zote zenye zimechukuliwa, alafu mwenye atapatikana na moja, huyo ndio ata.
Unaona mahali kama hapa cyber, huwezi jua kila mtu. Sijui kama unaelewa, siwezi jua kama huyu
Yani what I'm saying is this, haujanipata hizi huwezi andika, hizi andika tu documents za watu, personal documents, utakuwa guided. But andika hizi kompyuta zenye zimeibwa na hizo vitu zingine, ndio hata moja ikipatikana na mtu ako in possession inakuwa rahisi kufuatilia. But I'm so sorry. I feel you. I'm so sorry.
hadi duka wamebeba viti, wamebeba na
Poleni.
Watoto wamepora.
Hapa amepora.
Hata huyu ndani. Sisi unaona.
Poleni, poleni. Jeni chake anipigie hiyo picha ya hapa. Jeni hapa. Hii duka ya vitu, wameiba kila kitu. Kila kitu imebebwa. Hii ndio duka yako.
Huku juu kwa mahoteli.
Angalia, people are crying here. All these are your brothers and sisters, your parents. They are all crying. You didn't have to get here. Eh? Will you be celebrated as someone who demonstrated and destroyed property, or who did something that was heard in a polite way and nobody is crying today?
Hakuna hata duka iko na gas hata moja. Hakuna, hata unashindwa unaanzia wapi? Hakuna.
Hapa alivunja ni kama alikuwa na kitu anagonga akinini.
Makuya kazi zionde kuwe ngazi haya hapa hakuna pahali kuna gasi hata moja.
So kila mtu hapa hivi mali yake imebebwa.
Hakuna kitu yake ijabebwa, kila kitu. Unaona hata mavioo venye wamevunja. Ona hizo mavioo, ona huko kote. Sasa hii ni kazi ya aina gani baba? Hata unashindwa unaanzia wapi?
Unajua?
Hapa ndio unakula.
Hebu unajua lazima tuambiane ukweli.
Tumeweka makatoni ya lesi, usiangalie
Unajua hata kama watu wanakuja kutafuta haki yao, haki si kutafuta kwa kuharibu mali ya mtu.
Imagine.
Leo hii hao Gen Z, hata nyinyi ni Gen Z, most of you young people ambao mmejilea hapa.
Yes.
Na hao wenye wamekuja kuharibu ni wezi ambao wanajua chenye walikuwa wanafanya.
Na walikuwa na target, wanajua pahali wanaenda. Unaona? Juu mbona hawakuharibu huko kando, hawakuenda ordination, mbona hawakuenda huko nyuma? So they had a target. Walikuwa wanajua.
Mko na CCTV cameras? Waling'oa CCTV? Kwa hivyo lakini unajua mwenye aling'oa before ang'oe kwa store hiyo nini saba ama hiyo pia walichukua?
Hata huko shop ya manguo ilikuwa hakuna. Hakuna mwenye anajua.
Ha? Saba iko. Saba itapeana hiyo details, mwenye alichukua apatikane. But ile nasema ni hii. Hatufai tuharibu mali ya watu wakati tunafanya demonstration. Haifai ifike hapa. Leo hii kuna mtu anatoka hapa ataenda corrupt ya kuanguka akufe kwa sababu ya stress.
Imagine.
Hapa ndio unategemea school fees, watoto waende shule, rent, maisha yako.
Hata maisha yako wewe mwenyewe.
Hii ndio unajua ofisi, alafu unaingia kwa ofisi yako unapata huna kitu.
Hakuna anything, hakuna.
Si vizuri. Naomba wale ambao walifanya haya warudishe mali ya watu. Na pia ombi langu kwa wananchi wa Nairobi, mtu alikuja kuuzia gas, muulize alitoa wapi hiyo mitungi. Mtu alikuja kuuzia kompyuta, muulize alitoa wapi hiyo kompyuta.
Right.
Mtu alikuja kuuzia simu, muulize alitoa wapi hiyo simu.
Na watu wanataka vitu za rahisi. Unaona?
Wacha mali ya wenyewe irudishwe.
Hawawezi rudisha.
Wawili watatu wakipatikana,
Ai.
you see, mali imefika sasa, ni kuwe na sheria watu wasidemonstrate CBD.
Sasa tunajua tunaanzia wapi sasa?
Basi. Hakuna huko.
Eh? Tunaanza wapi?
Hatutaki hiyo
Hii maandamano hapana.
Hatutaki, ni hasara kwetu.
Hiyo ni upuzi.
Eh? Hasara.
Hiyo ni upuzi.
Yeah, ile nawaomba kila mtu adocument vitu yake ile imepotea, mkuwe nao kwa list ndio mtujue value ni gani ile imepotea. Sasa but langu nawapea pole. You see now, once you document, hata kama mnataka kufuatilia inakuwa rahisi. Kwa sababu lazima mdocument mali yako ile yote imepotea, alafu muende muiripoti kwa polisi, documentiwe kila mtu mali yake, ndio mtu akishikwa hata kama ni wawili watatu, itakuwa easy kutrace waweze kusema mahali zilienda. Sasa
Tukisha document tunapeleka wapi?
ndio nawaambia hivi, unajua hii ni police case.
Tunawapea nini?
What happens, kila mtu adocument mali yake yenye imepotea yote, kitu ya kwanza. Alafu mkisha document, you report ukuwe na OB. Sasa hao wezi wakianza kushikwa inakuwa easy, kila mtu anafuatilia nini ya yake, kwa sababu mtu atashikwa huyu akuwe wa kwanza afika aenda achukue gasi yako ama ya huyu ama kompyuta ya huyu ama mali ya huyu.
Kesi yake.
So wacha kila mtu adocument ndio ikuwe easy kupatikana. Sasa basi poleni sana. Yeah, ile kitu mtafanya, kila mtu adocument mali yake yenye imeibwa, aenda apige ripoti ya kuwe na OB, ndio ikuwe easy kufuatilia. Ndio hata mwizi akipatikana inakuwa easy, utaitwa uende ku identify mali yako. Sasa kila mtu aenda document, aripoti akuwe na OB.